Naonelea kama vile wadosi wangu wa Kiharu wamenieleza. Wamenieleza ni gumu sana Mkenya akumbuke matamshi ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Pia ni gumu sana wakumbuke Mkenya yeyote kukumbuka vile matamshi ya viongozi wetu wa hapo awali. Ile kitu that overrides the test of time is what you do, not what you say. And therefore, even with all the issues that are ongoing in our country politically, sometimes it is also good that we speak through action, we speak through what we are doing, kwa sababu yale tunafanya kama kujenga hii barabara ama shule, hakuna matamshi ambayo inaweza fanya kazi kama hiyo. Ile itafanya hivyo ni vitendo. Na kwa hivyo tutaendelea na hiyo maneno ya kufanya kazi, na tutaendelea kuheshimu kila mtu, na tutaendelea kuachia kila mtu afanye kazi yake, na huyo mwingine anatuachia na sisi nafasi ya kufanya kazi yetu. Na tukifanya hiyo kazi ya heshima, we keep repeating kwa sababu ni important. Nchi inaenda mbele kama watu wanafanya kazi kwa heshima, lakini isifike pahali heshima izidi sana, watu fulani wafikirie kuna watu wako na uoga upande mwingine. Kwa hivyo ni vizuri sana hiyo heshima, mtu afanye kazi yake. Na mimi kama Ndindi Nyoro, vile nimesema hapo awali, naheshimu kila mtu, lakini kwa hii dunia there is only God to be feared, not any human being. Na hayo yote pia tunasema pia kwa heshima. Na ndio maana mimi nimekuja hapa tufanye kazi ambayo inaongea kuliko matamshi. Hii barabara inaongea kuliko hata nikiongea hapa miezi mbili, kila asubuhi nakuja hapa kuongea, kuna matamshi itajenga hii barabara na hakuna itajenga hii shule. Na wakati ya hapo mbeleni ikifika pahali watu wataongea, si mdomo iko hapa, mdomo iko hapa, watu wako, hakuna kitu, hakuna pahali tumeenda, ama ni aje? Kwa hivyo asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.